Mchango wetu upo. Sisi kama wakala wa huduma za misitu na taaluma yetu ya misitu wamekuwa wakituita mara kwa mara toa ushauri. Tumekuwa tukiwaelekeza jinsi ya kuchanganya udongo, miche gani inaweza kupandwa hapa, lakini pia tukipataga wageni hasa wanafunzi tumekuwa tukiwapeleka hapo na kuweza kutoa elimu. Lakini pia wakija watu ambao wanahitaji miche, tumekuwa tukiwaelekeza kwamba kuna wananchi wetu wenye vitalu huaga wanakuja hapo wananunua miche. Kwa hiyo wao ni sehemu kubwa mno ya kusaidia katika swala la upandaji wa miti. Kutunza na kuhifadhi misitu ni jukumu letu sote. Kwa hiyo sisi kama wakala wa huduma za misitu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafika maeneo yetu yote, barabara zetu zote zinafanyiwa doria usiku na mchana. Pamekuwepo na wimbi kubwa la usafirishaji wa mazao ya misitu usiku kwa kutumia mapikipiki, vyombo vya magari ya watu binafsi, magari ya abiria. Tumekuwa tukiwapa elimu, wamefuatwa mpaka stendi, mpaka kwenye vijiwe vyao wamefuatwa. Matangazo yametolewa eneo lote la mji huu kwamba mwananchi anapaswa kufanya biashara hakikisha anafuata sheria. Hasa sasa hivi tunapozungumza, tuko kwenye kipindi cha usajili, tunasajili wafanyabiashara wote wa mazao ya misitu, lakini wako ambao bado hawahitaji wanahitaji kuendelea kupewa elimu zaidi.
Kwa Tanga mnafanya biashara ngapi ambao wanafanya biashara za mazao ya misitu?
Wafanyabiashara Tanga ni wengi. Yaani tukisema tukikupa idadi, unajua wafanyabiashara kila msimu, wafanyabiashara ambao wameshasajiliwa mpaka hivi tunavyozungumza ni 156. Wafanyabiashara wa mkaa, wafanyabiashara wa randa za mkono, maduka ya thamani, maduka ya asali, mbao, kuni, mirunda,